Kitendo cha Chike kuonyeshwa picha ya mtu aliyehusika na kumteka, ambapo taarifa zinasema ni rafiki wa baba yake, ingawa baba yake huyo huyo amekataa jambo hilo lisiingizwe kwenye mchakato mzito wa mikono ya polisi ili kupatikane ushahidi na upelelezi kwa kina. Hilo sio tatizo, ila tatizo lipo hapa. Chike atakubali kuanza kulipiza kisasi kwa udhalimu ambao baba yake kaufanya, na ataanzaje ingawa hana ushahidi wa kutosha? Mbaya zaidi, lecturer alitaka kutoa taarifa hizo kwa uongozi wa chuo juu ya jambo hilo, ila ngoma bado ni ngumu, kaambiwa stop, ishia hapo hapo, kaa kwa kutulia. Muda huo Nicole anawaza namna atajisafisha punde baada ya kugundulika anatoka na mtoto wa mpenzi wake ambaye ni Chike. Yaani Chike si mtoto wa mpenzi wake na Nicole ambaye ni baba yake na Chike. So mambo imekuwa complex, Nicole kichwa kinauma, lakini mbona solution ya haya yote imepatikana? Nicole, wala usiwaze, kuna namna inakuja. Kuna binti mmoja kajiweka mtegoni na ndiye atakaye kuokoa Nicole. Then Raj hajui afanyeje, pisi zinamtamani, ni full kujibebisha. Sasa achague nani kati ya Madam D na huyu mrembo mwenye macho ya kumshawishi kuivunja amri inayomaliza vijana, unaifahamu? Hiyo hiyo. Halafu yule ambaye alimpatia msaada Chike kwa kumwokoa kutoka kwenye kifo cha kupigwa risasi baada ya kumpatia 200,000, atakuwa na nini cha kuweza kumwambia bosi wake? Maana kaenda kinyume na maagizo, ikiwa ni njia ngumu ya kujinasua. Anyway, mna uhakika kwamba baba Chike kwa kuwa anafahamu ataitunza siri hiyo, maana alipomwambia jambazi wake kuwa Chike yu hai na hajamtaja aliyemfanya kuwa hai, na kwa kuwa mtu huyo ndiye mtu ambaye alipewa oda ya mwisho kuweza kumuua Chike, hawezi kushughulikiwa ipasavyo, mwisho wa siku kikamramba. Perfect. Kama unatamani kufahamu kwa kina mwenendo wa matukio yajayo kwa njia ya uchambuzi yakinifu, make sure na like video hii, kisha finya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then turn on notification bell ili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha promosha maoni yako ukimsihi Chike afyatue risasi mbele ya head ya mzee wake ili alipize udhalimu wa mzee kumtoa kafara mama yao, au tumwache mzee Kishoka, babu Miyeyuko, mzee wa Ndumba amalize kazi yake. Baada ya kusema hayo, take a break, kisha tusonge kwa brain diet. Moja kwa moja Chike atapata imani kuwa mzee wake ndiye anayehusika, ila ili afanye malipizo kwa kina lazima ajue sababu ni kitu gani. Lazima awatafute watu waliomteka kisha wamwambie ilikuwaje mpaka kiama kikamkuta. Sasa hapo moto mzito unaweza kuja kikawako kwa namna ya pekee, kwa sababu Nicole kama mnavyofahamu akijulikana kuwa yeye ndiye sababu na alishamdanganya Chike hatoki na mwanaume mwingine zaidi yake. Halafu leo hii imetokea mpaka Chike katekwa kwa sababu yake, na pia anatoka na baba yake. Hapo Nicole cha moto atakiona. Labda majambazi wakae kimya na kutokusanuka kwa lolote lile. Then kama nakumbuka kuna hoja nimekupatia kwamba Nicole anawaza itakuwaje mzee wa Chike ajue kuwa ana mahusiano na mtoto wake Chike na njia gani anaweza kutumia ili kujinasua. Well, ipo hivi. Binafsi nimeona kama Chike kaanza kumpenda Mima hivi, si ndivyo? Kama mahaba yakahamia huku kwa Mima, hasa kwa uchochezi wa Nicole kuhusika na udanganyifu wa mapenzi mpaka Chike kimemkuta au yamemkuta makubwa. So hiyo inaweza kuwa ticket ya Nicole kupona mara baada ya kuona Chike na Mima ni wapenzi na mzee akashuhudia hilo, and kwa situation hiyo mzee Chike anaweza kuja kuomba msamaha kwa Nicole bila kujua kimechezwa chekundu. Na katika hayo upo msururu mbovu wa wanachuo kuumwa ukimwi kama kideri cha kuku, kwa sababu lecturer akatembea na Melissa mwenye ukimwi. Haya, muda huo lecturer huyo huyo alikuwa anamtaka Mima na hatujaona mwafaka wake upoje, ila lazima atachepukwa tu. Sasa kama akichepukwa na akaja kuishi na Mima, kuna usalama hapo kweli? Si ukimwi unakumepanuka na kutapakaa mpaka kero sasa. Na bado wanafunzi wanaisha, lecturer anawatafuna tu, yani at the end of this series kila mwanafunzi atakuwa na ukimwi, atakayesalia peke yake ni mzimu. Huu unaweza kubaki kwa usalama mkubwa.
Nadhani mpaka hapo umepata picha halisi ya mambo ambavyo yanasonga. Perfect. Kabla tumalizie segment ya mwisho, ni kujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo if possible nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo, brain ikae sawa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usiwaze. Timothy nipo hapa, nitakusuka ubongo mpaka uelewe. Na sasa twende kazi. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Kwanza, nimependa namna Chike katambua ukweli juu ya kuhusika au juu ya muhusika wa yale yote ambayo yamemkuta ambaye ni baba yake katika tukio lake zima, lakini itakuwa best sana kama ataanza kufanya udadisi wa kina ili kufungua mchakato na mara moja aanze kulipiza kisasi kwa kile ambacho kitamjia kwa head. Pili, humu ndani kuna love stories ambazo zinavutia sana, hasa Mima na Chike, bila kusahau Benli na yeye kwa upande wake du ni anakomoa mbaya sana. Tatu, story development ni nzuri sana, dakika ziongezwe itakuwa unyama sana, au mnasemaje wadau? Hizi at least basi ziende kwenye 30 hivi 40, au mnasemaje? Anyway, finally, kwa mtazamo wako ulionao, yupi wamuonea huruma kwa namna kitaenda kumramba hapo mbele? Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki. Sasa nitajibuje au nitarespond vipi hiyo comment yako wakati sehemu ya kuedit ipo? Basi edit ili comment yako ikae vizuri, la sivyo ikikaa kama kamzimu kigagula hivi kizombizombi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language or not. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.